أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف حفظه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Tunaendelea na kitabu chetu kinachoitwa Matnul Usul fi Da'wati wat Tablighi, kitabu ambacho kimetungwa na Abu Mus'ab Muhammad Hamad, Imam wa Khatib Masjid as-Sahabi al-Jalil Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Shekhe katika mlango wetu wa mwanzo ambao kaupa jina unaitwa Maqsadul Khuruj fi Sabilillah, lengo la kujitolea katika njia ya Allah. Mwanzo wa mlango huu shekhe kaufungua mlango wake kwa aya ya Qur'an, aya ya suratu Ali Imran ya 110. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Kuntum khayra ummatin, nyinyi mmekuwa ummati bora, ukhrijat linnasi, mmetolewa kwa ajili ya watu, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza maovu, wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi, na lau wangeliamini ahlul kitabi kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na aliyoteremshiwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwa wao. Minhumul mu'minuna, wako miongoni mwao waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyoteremshiwa. Wa aktharuhumul fasiqun, na wengi wao ni mafasiki, yani ni makafir, hawakumkubali Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Jana tulichambua hadithi hii kama alivyoelezea Saidna Umar radhiallahu anhu, ufahamu wake alivyofahamu, naye ni sahaba mtukufu, ni salafu salih, ndio wafahamu waliofahamu uzuri aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi tulokuja. Leo insha Allah tutaelezeana tafsiri hiyo hiyo aya hiyo hiyo namna alivyoichambua Shekhe wa Tabligh Maulana Sheikh Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi. Sheikh Muhammad Ilyas anatuambia, al-ummatu al-muslima kuntum khaira ummatin. Allah aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, Maulana Ilyas anasema al-ummatu al-muslima mithlu al-anbiya, umma wa Kiislam ni kama manabii, umma wa Kiislamu ni kama manabii alayhimus salam, juu yao amani ya Allah iwe juu yao. Ni kama manabii kivipi? Ukhrijat linnasi, umetolewa nao kwa ajili ya watu kama ilivyokuwa manabii wamepewa jukumu la da'wa, kueneza da'wa, kulingania watu kwa Allah. Wamepewa watu wawalinganie pia na ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia umetolewa kwa ajili ya watu, umeletwa kwa ajili ya watu. Na Sheikh akaendelea kusema wa fi kalimatin ukhrijat, na katika neno Allah aliposema ukhrijat linnasi, neno ukhrijat, Sheikh Muhammad Ilyas anasema isharatan, hi ukhrijat, nyinyi mmekuwa umma bora, mmetolewa. Ukhrijat, mmetolewa. Isharatan, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaashiria ila adamil jumudi, kuto kutulizana, fil amali, katika kazi ya da'wa, fi makanin wahidin, katika sehemu moja tu. Fadharura, ni lazima, basi lazima, fil khuruji, watu watoke, watanaqul, na kuhama, min makanin ila makan, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ukhrijat, mmetolewa. Kharaja yani ametoka, kharaja yakhruju, ukhruj, ukhrijat, mmetolewa nyinyi kwa ajili ya watu. Kutolewa yani utoke nchi yako uende nchi nyingine, utoke mtaa wako uende mtaa mwingine, utoke mkoa wako uende mkoa mwingine. Si kuganda. Sheikh anasema si kuganda sehemu moja maisha yako wewe umebaki msikitini na msikitini na wewe, umebaki chuoni na chuoni na wewe, umebaki nchini kwako na nchi yako tu, mpaka untoke unazaliwa, mpaka unasoma, mpaka unakufa. Wewe unasomesha, unafanya dawa katika nchi yako tu. Umma mkubwa unakuhitaji duniani. Ukhrijat, mmetolewa, mutoke nchi yenu, mutoke miji yenu, mutoke mitaa yenu, mutoke mwende mkawafuate watu. Watu wana hamu na Uislamu, hawajui Uislamu. Watu wana hamu na imani, lakini hawana imani, imani mbovu. Watu wako tayari kupokea hidaya, uongofu wa Allah, lakini isbabu Allah katufanya sisi ndio sababu ummat Muhammad, sisi Waislamu ndio sababu ya wengine kuongoka. Leo mashekhe, maustadhi, wanavyuoni, Allah alipe kila la kheri, maustadhi wa chuoni wanatusomesha sisi. Ustadhi mmoja, pigeni mahesabu, ustadhi mmoja anasomesha wanafunzi 10, au tuseme anamsomesha mwanafunzi mmoja, mfano katika wanafunzi 10 mmoja tu katika wote wale anasomesha, tumchukulie mmoja, yeye mwalimu mmoja anasomesha wale wanafunzi. Dakika anazotumia ni dakika chache, saa moja, masaa mawili, saa moja unusu kusomesha chuoni, kusomesha darsa, naye yeye mmoja na masaa machache, ni masaa saa moja na nusu au madakika tu. Alafu mtoto mwanafunzi anatoka nje ya chuo, anakutana na ulimwengu wa maasi, ulimwengu wa maasi, wa madhambi. Unamvuta ulimwengu, unamvuta watu, mabilioni ya watu yanamvuta katika uhuni. Kuna wanawake wanaenda utupu, kuna wengine wanalewa, kuna wanaoburura marikwama, kuna wanaofanya hivi, kila mmoja huku ustadhi mmoja tu anataka kumuongoa mtoto yule, Allah kwa kupitia yeye Allah muongoe mtoto yule. Na huku kuna watu milioni 1 wako nje wanamvuta katika uhuni. Masaa machache ustadhi ndo anokaa na mtoto, huku walimwengu wanakaa na mtoto masaa mengi, mtoto yuko nje ulimwenguni. Na ndio maana hapa staajabishwi, watu hawastaajabu kuona kwamba mtoto anaharibika, kwa sababu masaa mingi yuko nje, masaa mingi yuko na watu wengi wenye kumvuta katika upotofu, tofauti na masaa ambayo anakaa na mtu tena mmoja, si wengi, anomvuta katika uongofu ni mmoja na muda mchache. Na ndio maana wengi tunawakuta na burura marikwama ya ulevi, wanolewa, wanaouza baa, wanaojiuza wanawake, wote utakuta wote wamesoma vyuoni, wote wamesoma madarsa, lakini utakuta maskini ulimwengu mwavuta. Sasa kama watu hawajafanya kazi huku nje, wakatoka mavyuoni wakasomesha chuoni, alafu nje pakafanywa na dawa, wakafanya dawa msikitini wakasomesha, na nje wakafanya dawa, basi hali ni mbaya sana. Sisi wenyewe maustadhi, mashehe, mawalimu, sisi pia tutaharibika. Allah tuhifadhi sisi na hifadhi watoto wetu na watu wote, Waislamu wenzetu wote inshallah. Allah tuhidi sote inshallah. Lakini ni mtihani, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake hakumpa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam msikiti. Wakati walivyopewa tu Mtume sallallahu alayhi wasallam utume, hakuwa na msikiti ili afanye dawa nje kwanza. Nje panahitajika sana nje. Miaka 13 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikopo Maka hakuwa na msikiti. Dawa ilifanyika nje, analetwa mtu ndani ya nyumba ya Arqam bin Abi Arqam, anapigwa dawa, watu wanatoka nje wanapiga dawa, alafu analetwa ndani.
Ndivyo unavyotakiwa. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam na mwenendo wa masahaba salafu salih. Huu ndio mwenendo wa salafu salih. Yeyote anajiita salafu salih afate mwenendo huu. Dawa nje inatakiwa, inahitajika, si kuzuia watu wasifanye dawa nje. Aya kama tulivyoiona haijasema wenye elimu tu ndio wafanye dawa, wenye elimu na wasiokuwa na elimu, kila aliyekuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anahitajika afanye dawa. Tutakapofanya dawa sote, Sheikh Abubakar Jazairi hafidhahullah anasema kama tutafanya sote Waislamu tusingekuwa katika hali hii sasa hivi ulimwenguni. Lakini ni watu wachache, tena wanadharauliwa, tena wanashambuliwa, wanabomolewa. Tatizo kubwa hilo. Hatimaye vijana wetu wengi wanapotoka wanaharibika, mashehe, maustadhi, Allah tuhifadhi sote, wahifadhi na wao. Mtihani mkubwa. Pia na sisi tunaweza mashehe na maustadhi tukaharibika. Allah tuhifadhi sisi na tuhifadhi watoto wetu na hifadhi jamii yetu na hifadhi Waislamu wote. Panahitajika dawa mashehe, dawa ndani na nje. Maulana Ilyas anaendelea kusema wa inna amalakum, na hakika amali yenu hiyo, amali yenu huwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Amali yenu ni kuamrisha mema na kukataza maovu, ndo amali ya umma huu. Wanapotoka amali yao iwe ni amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Thumma qal, kisha Maulana Ilyas akasema, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema tu'minuna billah wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Sheikh Maulana Ilyas anasema mukhbiran bi anna amalakum hadha al-amru bil ma'ruf. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari ya kwamba matendo yenu haya ya kuamrisha mema na kukataza maovu, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, yarqa wa yazidu imanukum, matendo yenu haya hupanda na huzidisha imani yenu. Imani yenu hupanda kwa kufanya da'wa, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, hupanda na huzidi imani yenu billahi, kumwamini Allah. Lianna husul al-iman mutlaqan, kwa sababu kupatikana imani moja kwa moja, qad ulima min qawlihi ta'ala, ishajulikana kwamba hawa ni waumini katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa ummati bora. Hatujawa ummati bora isipokuwa baada ya kwamba sisi tuwaumini, ni waumini. Ilivyokuwa sisi ni waumini ndiyo tumeitwa ummati bora, na hatuwezi kuwa ummati bora mpaka baada ya kuwa waumini na tutekeleze kazi ya da'wa, ndio mtu atakuwa umma bora. Sasa kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa ummati bora. Kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muislamu tayari, huyu ana imani. Kwa hivyo watu'minuna billah, Allah aliposema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, hii inaashiria kwamba imani itapanda kwa kufanya kazi ya da'wa. Idhan Maulana Ilyas anaendelea kusema idhan, kwa hivyo la taqsidu bihi hidayat al-akharin, mnapofanya da'wa msikusudie kuongoa wengine, kuongoza wengine, bal inu naf'a anfusakum, bali nuieni kunufaisha nafsi zenu, nuieni kunufaisha nafsi zenu, nafsi yako ipate manufaa ya iman. Dalla dalun ala dhalika anna ad-da'i, hayo yanajulisha ya kwamba da'i inma yastafidu bida'watihi, kwa hakika anapata faida kwa dawa yake, fi takmili imanihi, katika kukamilisha imani yake, sawaun, sawa sawa, istajaba almukhatabu, akikubali anayezungumzishwa, yani anayefanyiwa da'wa akakubali, au lam yastajib, au asikubali dawa ile mwenye kufanyiwa dawa.
Faida anayoipata ni mfanyaji wa da'wa. Mfanyaji wa dawa yeye mwenyewe atapata faida mwanzo kabisa. Kwa hivyo tunapotoa dawa, Maulana Ilyas anasema tunuie kufaidika wenyewe kwanza. Faidha stajaba almukhatabu, atakapokubali da'wa anayezungumzishwa, wa amana, anayefanywa da'wa, wa amana, na akaamini, fa innahu yastafidu bihi almukhatabu aidan, hapo mwenye kuzungumzishwa pia, mwenye kufanywa dawa pia naye atapata faida. Lakini faida hasa ya dawa ni kwa mtoaji, na atakapokubali mwenye kutolewa dawa, basi naye kapata faida huyo. Lakini faidatu da'i laysat mawqufatun ala alistijaba, faida ya mlinganiaji haisiti, haisimami ala alistijaba, panapopatikana kukubalika dawa yake. Si kwamba mpaka ikubalike dawa yake ndio atapata faida. Faida atapata hata kama yule anayemfanyia dawa haikubali dawa yake, pia atapata faida. Kwa hivyo hapa Sheikh Maulana Ilyas anatupa hamasa sisi watoaji dawa tusivunjike moyo, Tujifikirie sisi kwanza. Kila mfanyaji dawa ajifikirie yeye, mimi nafanya dawa kwa ajili ya nafsi yangu, mimi mwenyewe imani yangu ipande izidi. Ya kwanza mwanzo sisi ndo maana tunapotoka tablighi tunaambiwa kwamba la mwanzo islahi ya nafsi yako mwenyewe. Usende kwamba wewe unaenda kusomesha watu. Wewe ni mwanafunzi, mwalimu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa mfanyaji dawa anahitajika yeye mwenyewe afaidike mwanzo, na ndio inavyokuwa anafaidika yeye mwanzo. Kwa hivyo, na ndio maana kazi hii ya dawa hachaguliwi mtu yoyote, hata mtu ambaye muhuni anachukuliwa ili akafaidike yeye mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tutakapoamrisha mema na kukataza mabaya tutamwamini Allah, imani itapanda. Hiyo ni ishara kwamba imani yetu itapanda. Kwa hivyo ndo hata wahuni, hata mtu mwenye imani yake, ustadhi, imani yake itapanda. Kila mmoja, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ana tabia kosea. Kwa hivyo hata watu wa kawaida, hata mashehe, kila mmoja na dosari zake. Imani kipanda, dosari mtu ataacha, maasi yake ataacha. Insha Allah hapo ndipo alipofikia Maulana Ilyas rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi fi daraini. Insha Allah kitabu chetu tutafikia, darasa yetu tutafikia hapo leo insha Allah katika aya hiyo. Insha Allah kesho tutaendelea sasa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.